Hey guys, this is Huddah Monroe and you're watching Storm on Clouds TV.
AM Records.
Yeah. Imekuwa asubuhi, uwanja wa mapenzi moyoni umechafuka, yeah. Nami sitaki kufagia upendo uende. Ninajua yangu roho ni ndogo, ni ndogo, asa ikipenda, yeah. Ndo maana ukiwa tofauti baby unanumiza ndani ndani, yeah. Bado najua
Pendo ndo owner wa Lavie Makeup Studio. Na at Lavie Makeup Studio tuna deal na mambo ya urembo.
Kenya, honestly, watu wengi unajua, acha nikwambie, watu wengi wanajiita fashion sijui stylist na nini. Wengi hawajui what fashion is. Yani they just think that ukivaa sijui ni crop top na skirt hivyo, that's styling. Fashion has to be something different.
hey, oh baby utaniua.
As I told you kwamba fashion and beauty industry inaendelea kukua kinoma noma, na right now tumeona mrembo kaamua kutoka all the way from Kenya kuhakikisha kwamba ana easy up process ya urembo inakuwa rahisi. You're looking for lashes, you're looking for makeup removers, you're looking for nini, yani anything you're looking for is here. And niko na beautiful, the one and only Huddah. Yes, the Huddah. Mambo zako?
Mambo nzuri.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri na Tanzania is my second home, so I'm happy to be here.
Okay, let's talk about your workshop or this workshop. How did you come with the idea? Na kwa nini ukaamua kushirikiana na Lavie?
We came up with the idea because we met with Lavie Kitambo, so we were like, let's do something, a master class, tufundishe watu kupaka makeup na things like that. And then also, I would like to work with Lavie because she's very hardworking and she's very passionate about kazi zake. Anapenda sana kazi yake, yeah.
Of course Huddah aliona Huddah ana product zake, na unajua kama una product zinazodili na mambo ya urembo, watu wazuri sana kufanya nao kazi ni ma makeup artists. Sisi ndo tutakupa review za ukweli about your product kwamba this at this, hii hapa ifanye hivi. So katika ile kutaka kuintroduce kupasua katika market ya Tanzania na Africa kiujumla, kwa sababu we know kabisa in Africa we don't have like a lot of brands. We come up na an idea kwamba let's do a class, like a class in Tanzania, kwa sababu tunajua wanawake wengi wanapenda masuala ya urembo na hakuna like proper schools in here. Kwa hiyo tukaona let's measure and do this na ku give back to the community what I have, na yeye pia kuintroduce products zake katika soko letu.
Now let's talk about a little bit about Huddah Cosmetic. Mpaka sasa hivi kuna vitu vingapi ambavyo you have already in stock ukiondoa zile eyeshadow palette? We know you started with the lippies and everything. Kuna vitu gani ambavyo viko so far na vinavyoendelea zaidi?
Right now, niko na makeup remover wipes. I have lipstick, na eyeliner, na eyeshadow. So many other things are coming, lakini lazima tuzifanye pole pole so that they can be perfect. Nataka yani ziwe products that are very, zinaitwaje? Products that are very high quality, but also very affordable.
Tunaweza tukasema kwamba katika watu ambao when it comes to styling you have your own personal type of styling, lakini ukiwa unavaa au ukiwa unachagua mavazi yako, vitu gani ambavyo unakuwaga unaviangalia zaidi?
Personally, mimi si mtu yani, sina inaitwaje, sikuwagi yani, I'm not like a girl ile ati na usichana usichana, and all that. I'm very more of niko naweza kuvaa kama tomboy, naweza vaa kama unajua like a lady and all that. So I don't really pay attention to it very much. Naangaliaga tu, I'm like, this clothes ni nini, sina ile ati oh what, kwanza everybody knows me, I don't care what people think about me. So navaaga tu, because I feel good about it. Yes.